Uzima hii hiyo.
Eh. Kwa hivyo hiyo pia tujue, ni hatari sana,
Lazima tujue kabisa.
Anasema salamu alaikum, pokeeni
ni hatari sana.
Mm.
zangu salamu.
Naam.
Wallahi I'm for real.
Mm.
Aje jirani yuko Mkristo akikujulia hali na wewe Muislamu haujamjulia why?
Mm. Mm.
Mpe hata salamu. Asante sana.
Naam, asante sana, asante sana, asante sana.
Arafat huyu.
Arafat, shukran sana.
Shukran sana. Kwanza naona saa naenda, sio?
Tukimalizia malizia, nafikiri Abu Muhammad atatuongelesha watu, alafu pili tungependa tupate nafasi ya kuweza kufunga na dua, maanake sasa tunaelekea tamati ya kipindi hiki. Kuna simu inaingia Abu Muhammad, sisi tuipokee kidogo eh?
Tuweze kuchukua simu moja ya mwisho.
Shukran. Tupokee simu.
Pokea simu moja ya mwisho.
Eh.
IQRAFM, hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa uchache kabisa sababu ya muda.
Oh, asante sana. Mimi nilikuwa nasema hivi,
Mm.
Naam.
haya mambo ya kidhehebu ya Kiislamu yalianza namna gani? Kwa sababu mimi nashindwa, kwa nini tusifuate tu suna za Mtume?
Mm. Mm-hmm.
Wajua, mimi nimekuwa Muislamu, lakini ukiniuliza mimi ni wa dhehebu gani sijui, kwa sababu mimi najua tu nafaa kufuata dini, nafuata arkani dini, nafuata suna za Mtume.
Kweli kabisa. Sunna za Mtume.
Mimi ukiniuliza hapa wewe ni wa dhehebu gani, mimi sijui.
Ah, tunaona.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hivyo Waislamu bora
Na upo sahihi, upo sahihi. Upo sahihi.
umoja wetu ungekuwa kwamba tuwe wote tunajiita tu Waislamu, tusikuwe sijui huyu ni Msuni, sijui huyu ni wa nini, huyu sijui ana Shia.
Mm.
Unaona, hiyo pia inaleta mvurugu. Unaona kama hizo nchi za Iraq kule Iran unapata Wasuni wanapigana na Washia na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kwa sababu ya muda nitawachia hapo, lakini ingekuwa bora kama Uislamu ungekuwa tu ni Uislamu na inabakia hapo.
Mm. Asante sana, asante.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana.
Sasa nafikiri hizo ona hiyo sasa, hiyo ni katika pato ule ambao anasema kulikuwa kuna fitna nyingi zinafanyika.
Na yupo sahihi na tu. Anyway, tukisonga mbele naam.
Mm. Naam.
Shukran sana kwa hilo.
Naam.
Bismillah. Thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwanza hilo ambayo amezungumza Shia hii, kuna mashaikh inshallah tutawachia wao siku ya Ijumaa, kina Sheikh Ali Wasat na nini watazungumza hilo.
Mm. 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 Ndio. Yes, yeah. Mm. Mm.
Lakini kija kwa jirani, kuna mambo mengine tulisahau, ni hatari sana we jirani kumtongoza bibi ya jirani yako, chunga sana hilo.
Mm. Ndio. Naam. Mm. Hebu hapo tunaomba tuongeze volume. Hebu ongeza volume. Ongeza volume ndugu yangu hapo.
Volume iko sawa.
Au usinidanganye kijana mwepesi.